Karibu, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa katika muda mfupi wa kuangalia masuala ambayo yanajitokeza katika maeneo mbalimbali, hususan yanayojitokeza nje ya mipaka ya Tanzania, na hii ni Chekeche. Katika juma hili tutaangalia zaidi bara la Afrika, si kwa ujumla wake, lakini maeneo mengi ambayo yanakumbana na kile ambacho tumekiweka mezani hii leo, swala ambalo linajitokeza katika baadhi ya nchi na tunashuhudia migogoro ya kisiasa katika nchi fulani fulani, hususan nchi za kule upande wa magharibi ambapo kumekuwa na mivutano ya hapa na pale kutokana na sababu ambazo kwa sehemu kubwa zinahusishwa na masuala ya siasa. Tunaona kwamba katika baadhi ya nchi kuna misuguano, kuna mivutano, kuna kutokuelewana katika mchakato wa kisiasa, tukizungumzia masuala ya uchaguzi katika ngazi zote, iwe ni ngazi za urais, katika michujo ya wagombea, kupata wale watu ambao watasimama katika nafasi kama hizo za kiuongozi, kitu ambacho nakuta wakati mwingine upande mmoja unabishana na upande mwingine, aidha ni kutokana na mifumo au ni sababu tu za kati ya pande hizo mbili kuvutana kisiasa. Tunaona kwamba unapozungumzia uchaguzi mathalan, katika siku za hivi karibuni nchi kama ya Guinea kule kumekuwa na misuguano, ingawa pamoja na kuwepo kwa misuguano kama hiyo, mpaka hivi sasa tunaona Rais Alpha Conde bado ni mtu ambaye anaonekana kuwa katika uongozi wa nchi hiyo, na unaweza kumshuhudia hapa katika picha za maktaba kiongozi huyu ambaye ana umri wa miaka 82. Yeye ameongezewa muda wa kuongoza kupitia uamuzi wa mahakama ya juu ya nchi hiyo. Lakini si kwa nchi ya Guinea tu. Kinachotufanya tuliweke hili mezani ni mfano wa hivi karibuni kule nchini Ivory Coast, ambako baadhi ya wapinzani wa Rais Alassane Ouattara wao wametishia kuitisha maandamano katika nchi hiyo, licha ya kwamba maandamano hayo yamepigwa marufuku na serikali, lakini wao wanaweka msisitizo wa kuitisha maandamano, na hii ni kutokana na mahakama ya katiba katika ule mchujo wa wagombea walikuwa wamejitokeza 44, mchujo ukatoka na wakapitisha wagombea wanne akiwemo Rais Ouattara. Wapinzani wake wanamuona kwamba ni mtu ambaye ameshahudumu kwa miula miwili na hafai kuendelea kuongoza, ingawa yeye na upande wake pia wana hoja wanayoishikilia. Hayo yote kwa ujumla wake ndio ambayo yanatufanya tukuwe nawe hapa katika Chekeche, tukiwa tunaangalia masuala haya ya migogoro ya kisiasa na hasa dhana ya baadhi ya viongozi kuongeza muda wa kukaa madarakani, swala ambalo limekuwa linaibua mivutano ya kisiasa ya hapa na pale. Mimi ni Raymond Nyamwihula, na kabla ya kwenda ndani zaidi ya mjadala huu, hebu tuangalie moja ya taarifa ambayo tuliandaa juma hili kupitia UTV. Hapa ni Paris, Ufaransa, ambako waziri mkuu wa zamani wa Ivory Coast Guillaume Soro amekutana na waandishi wa habari Alhamisi hii baada ya kuwa miongoni mwa wagombea urais 40 walioenguliwa. Ujumbe wake ni maandamano dhidi ya rais wao aliyekaa madarakani kwa awamu mbili.
La Côte d'Ivoire est au bord du gouffre.
Ivory Coast inaelekea shimoni.
L'entêtement de M. Ouattara à faire un troisième mandat en violation de la constitution ivoirienne se fait dans une barbarie indigne d'une république moderne et civilisée.
Utukutu wa Bwana Ouattara kutaka kuvunja katiba ya nchi hii ili atumikie awamu tatu ni unyama. Haikubaliki kwa jamhuri hii inayojitambua. Rekodi yake kwa nchi inatosha kumkumbusha kwamba asituingize matatizoni.
Le bilan est déjà suffisamment lourd et alarmant pour ne pas nous interpeller.
Kinyume na hapo, hakutakuwa na uchaguzi.
Plus d'une trentaine de morts.
Watu hawapo tayari.
Oui, ça c'est dit, on va faire une concertation avec l'opposition, je vous l'ai dit.
Sisi tumepanga kuzungumza na wapinzani, na kitu ambacho nimeshakianza kwa kuwataka watu waunganike.
Même dans mon propos liminaire, c'est écrit. Et j'ai déjà demandé au peuple de commencer à se mobiliser.
Ujumbe wa Soro unawiana na wa rais wa zamani wa nchi hiyo Laurent Gbagbo, ambaye naye ameenguliwa kwenye uchaguzi. Muunganiko wa wafuasi wake chini ya mwamvuli wa EDS umekutana na waandishi wa habari mjini Abidjan Jumatano hii.
EDS lance un appel pressant à la mobilisation des militants et sympathisants des partis et organisations membres de la plateforme, des démocrates de tous bords et du peuple de Côte d'Ivoire pour faire barrage à la forfaiture, à la dictature de M.
EDS imeanzisha kampeni ya kuwaunganisha wanaharakati, watu walio kwenye vyama vya siasa, taasisi zilizo upande wetu, wanademokrasia wote na wananchi wa Ivory Coast kuzuia udikteta unaotaka kufanywa na Alassane Dramane Ouattara.
Alassane Dramane Ouattara et à se mettre en ordre de bataille pour des manifestations conformément à la Constitution.
Tunataka tutumie maandamano kupambana na mambo yanayokwenda kinyume na katiba.
Kauli za wapinzani hao zinakuja wakati serikali ya Ouattara Jumanne hii imepiga marufuku maandamano yote yaliyotangazwa kati ya Agosti na Septemba. Alassane Ouattara ni miongoni mwa wagombea wanne waliothibitishwa kuwania urais, ambapo Soro na Gbagbo wameondolewa kwa kuwa wamewahi kutiwa hatiani mahakamani kwa makosa mbalimbali. Wanaompinga kiongozi huyo wanahoja kuwa kuna ukomo wa kiongozi kutawala kwa awamu mbili, lakini kambi ya Ouattara inashikilia msimamo kuwa mabadiliko ya katiba ya mwaka 2016 yameondoa kizuizi hicho na hivyo bado ana uhalali wa kugombea. Awali kiongozi huyo alitangaza kutogombea urais na chama chake kikamsimamisha Amadou Gon Coulibaly kuwania nafasi hiyo, lakini mteule huyo ambaye alikuwa waziri mkuu alifariki dunia na ndipo Ouattara akarejea akidai ameombwa na wanachama. Takriban watu 15 wamefariki dunia katika ghasia za kisiasa tangu Ouattara alipotangaza kugombea tena urais Agasti mwaka huu. Mzozo huo wa kisiasa unairejesha Ivory Coast kwenye wasiwasi wa vita vya wenyewe kwa wenyewe Vilivyoibuka baada ya uchaguzi wa mwaka 2010 na kusababisha zaidi ya watu 3,000 kufariki dunia, hali iliyotokana na Gbagbo kutokukubali kushindwa uchaguzi na Ouattara. Basi ni upi mustakabali wa siasa za Ivory Coast? Lakini kwa nini kuna hii dhana ama hamu ya viongozi kutotaka kuondoka madarakani katika baadhi ya nchi? Hayo ndio ambayo yanatufanya tukae hapa mimi na wewe katika Chekeche, na katika kulichambua hilo tunaye hapa Abbas Mwalim. Karibu sana Abbas. Na tunashukuru kwa nafasi yako hii.
Asante sana.
Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia.
Nashukuru sana.
Tuanze na hii dhana ya tunaona viongozi kutaka ile kuendelea kusalia madarakani. Kiuchambuzi mnatazama vipi nyinyi wataalamu?
Lina mambo kama nafikiri mawili. La kwanza ukitazama ni tunasema ulafi madaraka. Lakini la pili ni kukosekana kwa mfumo wa kuweza kurithishana ama kupata viongozi baada ya huyu ambaye anatajwa kuwepo madarakani. Ila la ulafi limeelezwa pia hata na baadhi ya watafiti. Kwa mfano Paul Collier aliwahi kueleza, yeye nadharia yake anaita greed and grievance. Ni nadharia inasema ulafi na manunguniko, kwamba migogoro mingi ya Afrika na hasa nchi hizi ambazo rasilimali hizi kubwa kama mafuta, madini ya Afrika, kwa kuna changamoto hiyo kubwa ya ulafi na manunguniko, kwamba tukumbuke kwa mfano tumemuona hapa Alassane Ouattara aliingia madarakani mwaka 2010 baada ya aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo naye amerudi kugombea tena Bwana Laurent Gbagbo kugoma kutoka madarakani.
Ndio.
Kwa kitendo cha kugoma kinaonesha kwamba kuna ulafi fulani. Ndugu yangu Raymond, madaraka sio kitu kidogo. Mtu kukaa unaona vile vingola na nini vinawafanya watu wanaona baada labda ya Mungu yuko anafuata yeye. Kwa hiyo ile hali ya kuendelea kuwa madarakani, mtu anatamani bora nifie hapa hapa madarakani. Tumeona kwa mfano nchi kama Gaboni kulikuwa kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo hii ni la kwanza, ulafi. Lakini la pili ambayo nafikiri ndio kubwa, umemsikia Alassane Ouattara katika kauli yake anasema kwamba kutokana na aliyekuwa anatarajiwa kuwa mrithi wake, kwa maana alikuwa waziri mkuu kufariki, basi wanachama wakamuomba yeye kuwa mrithi wa kiti hicho. Kwa hapa sasa unaona kunakosekana mfumo, tunasema kwa lugha ya Kiingereza succession plan, kwamba katika nchi nyingi na kwa mfano unaona tukiacha hapo tu kutazama uchaguzi wa Marekani sasa hivi, chama cha Democrat kina watu zaidi ya 6 walijitokeza kuwania nafasi. Kwa hiyo hile ndio mfumo wa succession plan. Kwa hiyo kwa Afrika unaona hili kuna changamoto. Na ni kwa nini limejitokeza kama changamoto? Nafikiri katika kipindi hiki cha kwanza kipindi nchi za Afrika zinapata uhuru miaka ya 50 mpaka 60 mpaka 80 hapa katikati, nchi nyingi za Afrika ndio zilipata mwisho. Kwa sababu ya mwisho nafikiri kwa Afrika miaka hiyo mpaka 80 ilikuwa ni Zimbabwe, ukiacha nyingine ambazo zimepata hivi kama Sudani Kusini mwaka 2011 baada ya kujitenga kutoka kwenye ile kwa Sudani. Lakini hapa unaona kulikuwa kuna kundi la watu ndilo ambalo lilipata elimu juu ya uongozi, elimu juu ya namna ya kuongoza nchi. Sasa ili kundi kwa lugha ya Kiingereza sema elite group, wao ndio wanajua namna gani nchi inaongozwa, namna gani ya kuongoza nchi. Kwa sasa kutokana na kuwepo kwa kundi hili la watu wachache na kukosekana sasa mfumo huu wa kuandaa vijana, tunasema succession plan, unakuta sasa ndio hivyo, amefariki waziri mkuu, watu wanaambia bwana endelea wewe bwana, hebu uendelee wewe, kwa sababu hawaoni kama chama, hawaoni mtu mwingine.
Hatuna chaguo lingine.
Kwa hili sasa ni kosa katika siasa za Afrika. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kwa nchi za Afrika kujitazama upya kwamba baada ya hawa waliokuwa wapigania uhuru wa Afrika kundi lao kuwa linaondoka, wengine wanaokuja ni kina nani? Je, ni kina nani wameandaliwa kuongoza hizi nchi? Kwa sababu unachokiona kinatokea Afrika Magharibi, nchi nyingi ni kutokana na kwamba ukitazama wote historia zao walikuwepo katika harakati za uhuru wa nchi hizo.
Ndio.
Kwa sasa hivi hakuna warithi wao. Kwa nafikiri haya ndio makubwa mawili yanayofanya kuwepo sasa hili la ulafi wa madaraka, ambao sasa inapelekea kama alivyowahi kusema Paul Collier, watu wanavyoendelea kukaa madarakani wengine wananungunika. Sasa bahati mbaya labda watu wanungunike hapa hapo ndani. Ukikuta kuna wengine wananungunika na kuna mataifa mengine duniani yanatazama kwamba kuna kundi linanungunika. Sasa na wao wanajipenyeza kupitia kundi ambao wananungunika. Kwa mwisho wa siku sasa ndipo mgogoro ndani ya nchi unatokea. Kwa hiyo hili ni kubwa sana. Ukitazama Ivory Coast amezungumza pia Guinea, Alpha Conde na pia wamekuwa kuna changamoto. Kwa nafikiri kuna haja ya hivi vyama ambavyo vinaongoza katika nchi za Afrika ama vyama vyote kwa ujumla vitengeneze mfumo ambao utakuwa wanaamini baada ya kutoka mtu fulani basi kuna uwezekano wa kupatikana mtu fulani ambaye anaweza kuongoza nchi katika utaratibu ule ule.
Anafuata mtu fulani. Na hapo nilipokuwa nakuja hapo Abbas, kwamba unakuta katika unapoviongelea hivi vyama Vingi sio vigeni kwenye madaraka. Vinashindwa vipi kupata kuwa na utaratibu wa kutengeneza watu wa kuja kuchukua nafasi mpaka ionekane kwamba akitoka huyo basi hamna mtu mwingine ambaye anaweza akashika nafasi na akaiongoza ile nchi mpaka abaki tena yule yule?
Hakuna changamoto pia ndani ya vyama vyenyewe vya Afrika. Niliwahi kufanya tafiti kuhusu nchi ya Nigeria, kwa nini migogoro inatokea, pia nchi ya Lesotho. Ndani ya vyama vyenyewe vya Afrika kuna makundi pia ya watu. Kwa unaweza ukaona kwamba licha ya kwamba kuna mfumo wameujenga labda ndani ya vyama, lakini ndani ya vyama vyenyewe kuna makundi ya watu kwamba hawa ndio watakuwa tunatarajia watakuwa na nafasi hiyo. Kwa wale watu ambao wanaona kama hawana nafasi hiyo, kuna asilimia kubwa ya wao kuweza kujitenga, kama tulivyoona wakati fulani Afrika Kusini tuliona kijana kama Julius Malema akajiondoa kwenye chama cha ANC. Kwa sasa hii ndio changamoto ya nchi za Afrika nafikiri katika vyama vyenyewe, ingawa kuna utaratibu huo wa kuandaa watakao kushika nafasi za uongozi, lakini kuna changamoto hiyo ndani ya vyama vyenyewe ya kwamba nani katika hao, inaweza ikawa ni watu 100 lakini wakawa kundi la watu wachache.
Kuna makundi tena
Tukiacha hawa tukumbuke hata Zimbabwe.
ndio.
Kumbuka wale G40. Vilikuwa ni vijana 40 wakiongozwa na aliyekuwa mke wa rais wakati huo. Wao wakaamua kujitenga, wakasema sasa tunaunda umoja wetu ambao sasa utatafuta rais wetu wa Zimbabwe baada ya kuona kipindi kile mzee Mugabe ameondolewa. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe changamoto ni kwamba hakuna mfumo rasmi ama mzuri wa kuweza kuandaa watu, lakini pia ndani ya vyama kuna hii migogoro ya kwamba kuna kundi fulani dhidi ya kundi lingine. Kwa hiyo haya makundi siku zote huwa yanakinzana na hatimaye kupelekea migogoro katika nchi.
Kuna wakati fulani ilionekana kama huu upande wa Afrika Magharibi ambao umekuwa na migogoro ya namna hii ni kama kulikuwa kunaanza kupoa, lakini hali ni kama inaanza kuamsha tena. Kuna dalili ya kuweza kuyadhibiti haya?
Mimi kwa ukiniambia dalili, kwa kweli naona kuna changamoto. Dalili inaweza zikawepo, lakini changamoto ni nyingi. Kwa sababu ukitazama kwa mfano Umoja wa Afrika wenyewe umeandaa mfumo tangu miaka hii 2000 ya namna gani migogoro ya Afrika inaweza ikatatuliwa.
Inaweza ikatatuliwa.
Kwa sababu unajua, nakumbuka aliyekuwa kipindi hiko aliwahi kuwa rais wa Guinea, Ahmed Sekou Toure alisema kuna migogoro aina mbili. Kuna legal and legitimate and kwa maana ya iliyokuwa halali na ya kimsingi kabisa kwamba hii ni migogoro halali. Lakini kuna migogoro anasema illegal and illegitimate, kwamba isiyokuwa ya msingi na isiyokuwa ya halali. Aliwahi kueleza mwaka 80. Sasa yeye anasema kwa miaka hiyo, anasema migogoro mingi Afrika ile iliyokuwa kati ya miaka 60 mpaka 50 mpaka 80, anasema ilikuwa legal and legitimate, kwamba watu walikuwa wanaona hawana haki ndani ya nchi zao, wanakandamizwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mapambano dhidi ya ukoloni.
Walikuwa na sababu za msingi.
Lakini anasema baada ya kuisha kwa ukoloni, hii ni migogoro ambayo haina sababu za msingi, haina maana. Kwa sasa ndio hii. Lakini sasa shida inaonekana katika Afrika ni kwamba hakuna, kama nilivyosema, miaka 2000 hapa walitafuta Afrika, Umoja wa Afrika uliangalia namna gani ya kutatua hizi changamoto za ndani, hasa migogoro, wakaja na mifumo mbalimbali. Kwa mfano wakaja na mfumo wasema viashiria vya awali ama early warning system, kwa maana ya nchi za Afrika kupitia jumuiya za kikanda. Kwa mfano Afrika ina jumuiya za kikanda nafikiri takriban 5 au 6. Kuna ile ya Maghreb, kuna ile ya nchi za Afrika ya Kati, lakini kuna ile nchi ambayo hizi za SADC huku, kuna COMESA. Hizi zote ni jumuiya. Kuna IGAD yao. Hizi zote ni jumuiya za kikanda. Sasa wao wakaja na mfumo kwamba hizi nchi zenyewe katika jumuiya za kikanda zinaweza kutabiri ama kubashiri kama ndani ya nchi moja kuna viashiria vya mgogoro. Kwa sababu migogoro mingi inayozungumziwa hapa ni ya kisiasa. Na hapo sasa waweze kuchukua hatua za haraka. Ndio maana nasema kuna changamoto, kwa sababu tayari kama mfumo upo na hautekelezeki, maana yake una shida. Tumeona licha ya kuwepo kwa mfumo huo tangu mwaka 2000, kwa maana early warning system, mfumo wa kuweza kutatua kubashiri changamoto, tunaona bado migogoro hii inaendelea kutokea. Tumeona kama hivyo mwaka 2010 Laurent Gbagbo, lakini tumeona Gabon kipindi kile, tumeona hawa wenyewe sasa hivi Ivory Coast imerudi tena.
Ivory Coast.
Kwa hiyo kuna udhaifu katika huu mfumo wa kuweza kubashiri changamoto, kwa sababu nafikiri kama ingelikuwa huko imara, basi ingelikuwa ni wakati sasa wa Umoja wa Afrika labda kupitia ECOWAS kwa mfano, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Afrika Magharibi, kuweza sasa kuona namna gani wanatatua changamoto. Lakini sasa badala yake tunaona viongozi wanakimbilia Ufaransa. Sasa unajiuliza hawa ni wa Ivory Coast. Tulikuwa tunafikiri kwamba mgogoro huu ungetatuliwa katika tunasema Pan African Solutions.
Na hata mkataba wa Ezulwini miaka ya 2000 ulikuwa unasema matatizo ya Afrika yatatuliwe na Waafrika.
Na Waafrika wenyewe
Sasa inapotokea Waafrika matatizo yao watu wanaenda kuomba kukutana na wanaweka conference ile, wanakutana na waandishi wa habari Ufaransa.
wanakimbilia nje huko.
Maana yake ni kwamba unawataka Wafaransa waje kutatua migogoro ya Afrika. Kwa hiyo hapa inaonyesha kuna changamoto kwenye Umoja wa Afrika wenyewe, hasa pia kuzipa mamlaka hizi taasisi zake za kikanda kuweza kutatua hizi changamoto.
Ili kukabiliana na hizi.
Kwa hiyo hii nafikiri ni shida ambayo Umoja wa Afrika sasa unapaswa kuitazama, ama hizi jumuiya za kikanda kwa mfano ECOWAS, ione namna gani wanaweza wakaondokana na ili ombwe la kushindwa kutatua migogoro katika nchi zao.
Asante sana Abbas Mwalim, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa na diplomasia. Kinachotufanya tulijadili hili la bara la Afrika ni hali ambayo inajitokeza katika baadhi ya nchi, na mfano hivi karibuni ni wa Ivory Coast inayoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu tarehe 31, lakini kumeanza kuwa na wasiwasi kwamba pengine yanaweza yakaibuka machafuko, na hii ni baada ya Alassane Ouattara kupitishwa kugombea urais wa nchi hiyo, wakati ambapo wapinzani wake hawakubaliana na swala hilo na wanaitisha maandamano makubwa. Nini kitatokea ndicho ambacho tunakiangalia hivi sasa na mustakabali wa siasa za Ivory Coast. Hii ni Chekeche, tutarejea hivi punde. Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi katika Chekeche. Karibu tena, tupo tunaangalia masuala ya siasa za Afrika na migogoro ambayo inajitokeza, lakini hasa tukiangalia Ivory Coast na Afrika Magharibi na namna ambavyo migogoro inaibuka katika baadhi ya nchi kutokana na masuala ya kisiasa, ambapo baadhi ya nchi inaonekana kwamba viongozi wake wana ile shauku ama hamu ya kuendelea kusalia madarakani, swala ambalo linaibua wasiwasi na migogoro katika baadhi ya nchi. Tumeangalia nchi ya Guinea, lakini pia tukiangalia nchi ya Ivory Coast. Mimi ni Raymond Nyamwihula na hapa tunaye Abbas Mwalim, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa na diplomasia. Abbas, umetugusia pia kuhusiana na swala la Umoja wa Afrika ambao inapotokea migogoro kama hii mara nyingi AU inanyoshwa kidole kwamba nyinyi mnakosa wapi nguvu ama mnashindwa nini kutatua migogoro katika baadhi ya nchi wanachama wenu. Lakini sasa umetugusia ule mfumo wa toka mwaka 2000 wa kubashiri vile viashiria vya migogoro. Na inaonekana ni kwamba katika kutekeleza ule mfumo kumekuwa na shida. Sasa endapo mazingira ni haya, Afrika inatakiwa ifanye nini? Wataalamu tunao ambao wanafahamu vitu kama hivi, mfumo tunao, nini kifanyike?
Nafikiri Afrika tunao wataalamu, huenda pia wakawa ni wachache kwenye kuweza kuwepo katika mifumo kama hiyo ya kuweza kubashiri. Lakini pia tunakosa fedha za kutosha. Kwa kuna haja sasa kwa nchi za Afrika kuweza kujiimarisha kutokea ndani, kwa sababu ukitazama kwa mfano hivi karibuni nafikiri nchi mojawapo katika Afrika kama sio Sudani imeondolewa katika Umoja wa Afrika kwa muda kutokana na kushindwa kulipa gharama zile, kwa sababu sasa hivi wanaazimio pia walipitisha mafikiri mwaka 2017 kama sio 18 kwamba nchi ambayo itashindwa kulipa ada basi iweze kusimamishwa kushiriki katika maendeleo, hizo harakati za maendeleo na kutatua migogoro Afrika. Kwa hiyo changamoto unaweza ukaiona kwamba tunakosa fedha, kwamba kwa sababu hata mfumo wa kuweza kubashiri changamoto za kwamba kuna uwezekano wa kutokea migogoro unahitaji pia fedha. Kwa sababu maana yake unapokuwa na mfumo huo, kama kuna kwa maana mfumo mbashiri kwamba hapa kuna changamoto, watatuma wataalamu kwenda kuchunguza kuona nini chanzo cha mgogoro huo, na wao watatoa tunasema mapendekezo ya nini kifanyike ili kuweza kuepusha mgogoro huo kuendelea kukua.
Kuna shida inajitokeza.
Hii tunasema preventive diplomacy, diplomasia ya kuzuia mgogoro kutokea, ama pale unapotokea basi usiendelee kukua, ama unapokuwa usiendelee ukasambaa maeneo mengine na kuathiri maeneo mengine. Ndio maana kwa mfano ukiangalia, nichukulie mfano nchi ya Afrika Kati, pale preventive diplomacy inatumika kwamba mnaufanya mgogoro unakuwa katika eneo dogo tu ili muweze ku. Sasa hii haijatumika kwa mfano. Ukiona imefanyika hivyo unakuta pengine Umoja wa Mataifa wameingia kusaidia nchi za Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto ni kukosa fedha kwa nchi za Afrika. Kwa hiyo kuna haja ya kujengea uwezo kutokea ndani, lakini pia kuongeza kuwa na wataalamu wa kutosha kuweza kusaidia kwenye hilo, kwa sababu ukitazama mfumo umeanza miaka 2000, kwa hiyo sio miaka mingi toka sasa, ni miaka kama 20 mpaka sasa. Kwa hiyo na ili uweze nchi nyingi uweze kuzifahamu, na bahati mbaya nchi nyingi ndio kama nilivyosema teknolojia, hatuna wataalamu wengi wa kutosha, kuna changamoto hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri kuna haja kwa nchi za Afrika kuendelea kufanya tafiti na kuendelea kuwekeza kwenye mfumo huu wa kuweza kubashiri ili waweze kutatua migogoro kwa mapana. Na hasa tunapozungumzia wataalamu tunamaanisha Kwanza viongozi wa Afrika, kwa sababu mfumo huu unahusisha zaidi viongozi wa Afrika kwa maana ya waliokuwa mabalozi mbalimbali ambao wana utaalamu na utatuzi wa migogoro, lakini waliokuwa marais wastaafu, lakini pia unahusisha wataalamu wengine katika maeneo mengine ya kiulinzi na kiusalama. Kwa hiyo sasa ukishakuwa na wataalamu wao wa kutosha, ndio unaweza ukakuta mfumo unafanya kazi. Kwa hiyo kuna haja ya kuongeza kufanya utafiti na kuongeza wataalamu katika maeneo hayo, lakini pia kuna haja ya kuongeza kwa nchi za Afrika zenye kuongeza uwekezaji wa fedha ili sasa inapotokea changamoto kama hii basi waweze kutatua. Na kwa bahati mbaya zaidi nyingine nafikiri katika Afrika pia watu huwa wanatazama kwenda kutatua migogoro, nchi zinatazama pia wapi kuna maslahi mapana, sababu tumeona hili nafikiri la Ivory Coast sio swala kuliacha, labda watu wanasubiria mpaka mgogoro uwe mkubwa ulete athari, sasa ndio waweze jumuiya labda mfano ya kikanda kama ECOWAS kupitia wing yake ile ya kijeshi au upande wa tawi la kijeshi la ECOMOG waingie kule, lakini sidhani kama wanapaswa kwenda huko, wanapaswa kuanza kutatua mgogoro katika kitovu chake kile kabla hujakuwa.
Mkubwa. Basi kuna dhana mbili zinaibuka hapa. Ukiangalia maelezo unayoyatoa hata kiuchambuzi watu wanavyotazama hili swala ni kwamba sawa, mifumo ipo Afrika ambayo inaweza ikasaidia kutatua migogoro kama hii, lakini kuna dhana ya kwanza inaibuka kwamba inawezekana baadhi ya viongozi wanashindwa kuiamini ile mifumo ama hata hii miamvuli tulionao katika bara la Afrika, kwa maana zile jumuiya, na ndio maana wanakimbilia nje kutafuta suluhu ama kusaidiwa kutafuta ile suluhu ya mgogoro. Lakini katika dhana ya pili katika ile ni kwamba wale wanaoenda kule nje inaonekana kama pia wanatumika. Nyinyi wachambuzi mnatazama vipi katika haya mawili, kutoamini mifumo na kwamba dhana hiyo ya wao wanaosema waamini wanatumika na baadhi ya mataifa?
Zote zinafanya kazi na hakuna kificho katika hilo. Aliwahi kusema kama nimegusia mwanzoni, kwa mfano Paul Collier alisema hiyo greed versus grievance, kwa maana ya ulafi dhidi ya manunguniko. Sasa hawa wenye manunguniko ndio sasa unakuta kama kuna wao ni wepesi kununulika, mataifa makubwa ndio yanapenyeza turufu zao. Labda nikutoe hapo Afrika Magharibi, twende tu nchi ya Afrika Mashariki na Kati hapa, nafikiri Kongo. Tukumbuke uchaguzi wake wa mwaka 2019. Muungano ule ambao ulikuwa Walamuka, Martin Fayulu walienda kukutana Ubelgiji.
Ndio.
Sasa unajiuliza hawa ni Waafrika ambao ni wa Kongo wanaenda kutengeneza muungano Ubelgiji. Nani kawalipia hela ya kukaa hotelini? Mnakaa siku 5 siku 6. Ukumbi huo mnaokutana mmelipiwa na nani? Kwa unaweza ukajiuliza, kwa migogoro mingi, mingi Afrika kuna wakati fulani tunasema licha ya vyanzo vyake vya ndani vya migogoro, lakini kuna vyanzo vya nje. Sasa ndio hii ambavyo vinajitokeza kutokana na kwamba kuna makundi ya watu yanakuwa yanapata nafasi hiyo ya kutumika kupitia mataifa makubwa. Lakini hili la pili la kwamba kutokuamini ipo, na kutokuamini huku pia kunatokana na mahusiano baina ya nchi na nchi, kwamba kuna nchi zenyewe haziaminiani katika Afrika. Ukitazama kwa mfano unapozungumzia labda naweza nikatoa pia mfano wa hizi nchi za kwetu huku. Tuchukulie tu mgogoro unatokea baina ya nchi kama Sudani Kusini na pengine na Sudani. Labda uwachukue wataalamu kutoka Sudani waende kusaidia Sudani Kusini, wao wenyewe tayari hawaaminiani. Kwa tayari hili ni tatizo kwamba katika Afrika kwenyewe licha ya kuwepo mifumo, watu hawaaminiani kutokana na historia zilizojitokeza huko nyuma, lakini pia kutokana na mahusiano baina ya taasisi iliyopo ama nchi husika na nchi nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya nchi za Afrika kama nilivyosema bado kuna changamoto ya mahusiano, zinaamini sana mahusiano yake na mataifa ya kigeni ya nje ya Afrika kuliko mataifa mengine ya Afrika kutokana na maslahi ama ya kiuchumi ama ya kiulinzi na usalama.
Kuaminiana ni tabu. Kuliko mataifa ya ndani.
Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo inafanya Waafrika kwa wasiweze kuaminiana. Kwa hiyo hayo yote uliyosema yana mashiko kutokana na kwamba mazingira yaliyopo katika Afrika. Kwa hivyo kwamba la kwanza ni hilo, watu kutokuaminiana kutokana na sababu za kihistoria, lakini pili ni kutokana na baadhi ya watu kuwa na manunguniko sasa na wenyewe mataifa mengine yanaona
Maslahi yao pia yako hapo.
na unajua migogoro ni kama draft. Watu wengi hawafahamu.
Unavyocheza kete zako.
Na zipo nadharia katika migogoro. Kwa mfano tuna nadharia moja katika migogoro tunaita game theory, ambayo tunasema kwa sababu kwamba ni kama wewe unavyocheza draft kwamba yule kete ile imeenda pale. Mimi na au unavyocheza pool table kwamba ninagonga kete hii, itagonga ile, itagonga ile, ile itaingia kwenye shimo. Kwa hiyo watu labda wakiwa labda tuchukue ndani ya Ivory Coast yenyewe kwa mfano, wameona kabisa Alassane Ouattara, kumbuka mwaka 2010 aliingia baada ya kuondolewa Laurent Gbagbo, Laurent Gbagbo. Na Gbagbo alikuwa na kesi. Na yeye katika maelezo yake kwa mfano nafikiri mamlaka ya Ivory Coast inasema kwamba huyu Ameenguliwa kutokana alikuwa na kesi labda ni uhalisia, kwa sababu kwa baadhi ya nchi nyingi za Afrika mtu akishashtakiwa kuna baadhi ya makosa huwa hayawezi kufutika na yanamuondolea sababu za yeye kuweza kugombea. Lakini tuliona hilo lilienguliwa kwa Jean Pierre Bemba. Sasa changamoto ndio maana hapo sasa tunapokuambia kuna changamoto. Kwa mfano Jean Pierre Bemba alifutiwa mashtaka hayo ya ICC, akarudi kugombea kuingia kwenye uchaguzi wa Kongo, aliposhindwa akarudi tena, mashtaka yanaendelea.
Na uchaguzi
Kwa hiyo unaweza kuona. Kwa hiyo hapo ndio unapata picha sasa ya hiyo nguvu ambazo ziko nyuma. Sasa katika hili huenda kwamba Gbagbo sasa labda kuna maslahi fulani hajaenda sawa, unaweza kuweka nadharia hiyo na mataifa, kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba mgogoro uko Ivory Coast ukatoka ukaenda kuomba ushauri nchi ambayo kwa hiyo hili linatoa taswira. Lakini la pili ndio hilo, bado mimi nafikiri nchi za Afrika zenyewe zinapaswa kujiimarisha kutokea ndani, kwa sababu tusiamini utatuzi wetu wa migogoro katika
Ufanywe na watu wa nje.
Kuna hiyo nadharia nilivyosema mwaka 2000 ilikuwa inaitwa Ezulwini Consensus, wanasema African problems for African, I mean African solutions for African problems. Matatizo ya Kiafrika kwa utatuzi wa Kiafrika.
Afrika wenyewe.
Kwa hiyo kuna haja hii ya kusimamia katika nchi za Afrika wenyewe, lakini pia tuondoe hizi kutokuaminiana katika nchi zetu.
Asante sana basi mwalimu kwa uchambuzi wako na maelezo ambayo umetupatia kupitia kipindi hiki cha Chekeche, tukiangalia mgogoro wa kisiasa wa Ivory Coast na Afrika kwa ujumla wake, na namna ambavyo ukiangalia ule upande wa Afrika Magharibi, namna ambavyo kumekuwa kunaibuka migogoro baadhi inaonekana sasa kusambaa katika baadhi ya maeneo, na inasababishwa na baadhi ya viongozi kuona kwamba katika ile nafasi ya uongozi wao wanastahili kuendelea kuwepo, na hata mifumo pia ikibariki huo uhalali wao kuendelea kubaki katika mifumo hiyo. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tumekuwa naye Abbas Mwalimu, mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia. Asante kwa kuwa nasi, tukutane wakati mwingine katika Chekeche.